Kwa majina naitwa Mugo Eric, mimi ni mfanyikazi Isiolo Referral Hospital, na tumekuja hapa kwa vile tumekosa mshahara. Mshahara tumekosa kwa muda ya miaka 3. Mwanzo mshahara ya mwisho tulipwa 2022. 2023 tujalipwa, 24 tujalipwa, almost 2 years tumekosa mshahara. Na sisi kama casual tuliweza kustaki the county government of Isiolo kwa kudili kutulipa mshahara na bila idhini na bila sababu, na tukaweza kufuata sheria kama jinsi ambayo katiba ya Kenya inasema tufuate sheria through the court. Tukaweza kustaki the county government of Isiolo kwa delay of salary. Na since 2023 ndio tuliweza kupeleka kesi mbele kwa muda ya miaka 2, hiyo kesi ikiwa inafuatwa. Lakini leo tarehe 24 mwezi wa Januari 2025, Mungu ameweza kusikia kilio chetu. Judge, through the judge Meru High Court, akaweza kutoa honde ya kwamba sisi casual Isiolo tuweze kulipwa mishahara ambao tuliweza kustaki the county government casual 43, na tuwekwe kwa payroll na tupatiwe barua ya employment. Kwa hivyo sasa kwa leo sisi sio casuals, si we are the employers of the county government of Isiolo. Na jaji amesema as immediate effect kuanzia leo tarehe 24 tuweze kulipwa kuendelea mbele.
Jina naitwa Mary Nkirote, but wengi wananijua kama Lady Justice.
Sasa ni wa casual 43 wanafanya kazi.
Mi ni mzaliwa wa Isiolo na hii kazi ya casual niliandikwa 2017 through Governor Kuti, but tukakuwa na usumbufu ya kulipwa mshahara hapa na pale, tunakuja mpaka kwa county tuna demonstrate, tukapeleka malalamiko kwa county commissioner, hakuna mahali tujapeleka malalamiko. But sasa tulikuja tukakaa chini kama casuals, tukatafuta union. Tukakuja tukakaa chini kama casuals, tukatafuta union ambayo union inaitwa Kuveha, ikiwa imeongozwa na Mwendwa. So wakatupelekea kesi kotini 2022. Tulipeleka kesi kotini 2022 na kutokea hapo hivyo tukawa tu patient tukingoja, cause hakukuwa na any salary. Tukingoja tu tulipwe, tukingoja uamuzi wa koti. Na siku ya leo uamuzi wa koti imefika, the judgment day imefika leo. Langu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hii siku kwanza na kutembea na sisi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru pia huyu judge kwa sababu hii hukumu imetoka mbinguni. Imetoka mbinguni ikapita through huyu judge na Mwendwa. Na washukuru wote kwa kutembea na sisi, kusimama na sisi. Nashukuru pia medical team kwa sababu hiyo challenges zote tulikuwa tukipitia walikuwa wanatusupport. Hata kama sio through hiyo medical team, casuals hakuna hata mmoja angekuwa amesurvive sahi, wote tungekuwa tuliisha sababu hakuna salary. You can imagine unafanya kazi mwezi inaisha, but kuna yule analipwa na we hauna mshahara. Langu ni kumwambia tu gavana wetu hakuwa kwa hii kesi, lakini juu tulimchagua, nimepigania casuals hata through yeye, nikimuomba asaidie, asupport hii nini tupate hiyo ajira, but yote haikufaulu sababu pia kulikuwa na zile politics ilikuwa kali kuhusu hii mambo ya casuals. Sasa ile kitu mimi ninaomba tu ni judgment imetokea, wasianze mambo na appealing, anga kufanya kesi mrefu tena.
Wafuatilie tu hiyo judgment venye imefanyika, afuate hiyo maneno yenye imeandikwa, watu walipwe haki yao, wapate mshahara yao na apeane hiyo barua ya permanent and pensionable vile koti imesema hawa hata si casuals, ni employees.
Kwa majina naitwa Sosilo Bambam Ludiono. Mimi ni mkazi wa Isiolo na mtetezi wa haki ya wanyonge. Vile mumesikia hawa watu walikuwa wameandikwa kwa Department of Health ya County ya Isiolo, wengine from 2017, na wengi wao hawako wakilipwa. Kwa hivyo binadamu anahitaji, ako na mahitaji mingi. Kuna wale wako na watoto shule, kuna wale wako na wagonjwa, kuna wale wako na wazazi wanawategemea. Na kutokana na sehemu ambayo tuko, mtu mmoja akiandikwa kazi, wale dependents ni wengi sana, na kuwaweka kwa hii muda wote bila mshahara ni dhuluma kubwa sana. Na ningependa kuwashukuru hawa wafanyikazi kwanza, kwa sababu kwa hiyo muda yote wamejitolea na walikuwa wakienda kazi kufanya kwa moyo mmoja, na hawakuwa na bagua, na walijitolea. Na leo kwa bahati mzuri judgment imetokea na imeamrisha walipwe mishahara yao ya ile muda hawajalipwa, na pia waandikwe on permanent and pensionable terms. Kwa hivyo ningependa kuomba county government ya Isiolo wasicheleweshe na wasijaribu kuweka siasa nyingine ndani ya hii. Hawa ambao wako ni sura ya Isiolo, ni makabila yote na ni dini yote ambayo iko Isiolo. Kwa hivyo tafadhali, ningependa kuomba gavana na serikali yake, na maana ya kuwa serikali ni kufuata sheria.